BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Pamoja na kuwa sekta ya utalii inaendelea kuwa sekta kuu ya kiuchumi kitakwimu kwa Zanzibar, ikichangia asilimia 30 ya pato la taifa, lakini bado athari ya macho wazi haijaonekana kwa mwananchi wa kawaida wa Zanzibar. Mudrik Ramadhan Soraga, waziri wa utalii na mambo ya kale, ametoa changamoto hiyo wakati akizungumza na wanachama wa jumuiya ya makampuni yanayoratibu na kusimamia misafara ya watalii Zanzibar ZATO.
Haijaweza kumsaidia Mzanzibari kuweza kujiinua kutoka katika hali moja ya uchumi kwenda katika hali nyingine. Tunafanya uwekezaji mkubwa sana, na mimi nimetoka katika Wizara ya Uwekezaji. Zaidi ya bilioni 4 tumewekeza katika sekta hii ya uwekezaji, ambapo asilimia 60 ya uwekezaji huo, yani zaidi ya dola bilioni 4 zimewekezwa katika kipindi hiki cha miaka 3, na asilimia 60 ya hizo bilioni 4 zimekwenda katika sekta ya utalii. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba sekta hii bado haijaweza kutafsiriwa kule kwa wananchi wetu, na wadau wakubwa wa kuweza kuifanya ile tafsiri kwamba huu uchumi ambao tunasema asilimia 35 ya pato la taifa inatokana na utalii, basi ni sisi wanaZATO ndio ambao tuna uwezo sasa wa kuweza kutafsiri ile kuenda kuwagusa wananchi wetu.
Mheshimiwa Soraga ambaye amebeba dhamana sekta hiyo hivi karibuni akitokea sekta ya uwekezaji amesema ameona mengi huko ikiwemo uwekezaji wa sekta ya utalii, lakini anaona ipo haja ya kuchemsha bongo kwa wanaZATO kujikita kuwa na uwekezaji mkubwa katika sekta hiyo wakiwa wazawa.
Na hii wanaZATO naomba muliangalie sana miongoni mwa members wenu. Nadhani wengi wetu tunalifanya hili jambo kwa mazoea sana, lakini kuweka ile kwenda kwenye next level ya professionalism tunashindwa kwa sababu bado hatuja invest sana miongoni mwetu katika kujielimisha namna gani bora tunaweza tukawa ni wawekezaji wazuri zaidi katika sekta hii ya utalii.
Awali waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda Zanzibar Mheshimiwa Omar Said Shabani, ambaye naye kwa nafasi yake katika tasnia ya utalii, akamuomba Waziri Soraga kuwa karibu na jumuiya hiyo, kwani ZATO ndio wabeba bango la utalii kitaifa na kimataifa.
Hawa ZATO au owners wa hizi kampuni na hawa wanachama waliokuwepo hapa, hawa hasa ndio wako kwenye field. Ninaposema field huko chini kwenye utalii, they are the one who playing on the field. Tour operators ndio wanaokaribisha wageni wetu, ndio wanaowaeleza wageni kuhusu Zanzibar yetu, ndio wanaowatembeza kupitia wafanyakazi wao. Kwa hiyo hawa ni wadau wa kimkakati. Ukitaka kuyajua yanayoendelea field, basi utapata kupitia ZATO na wanachama.
Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa ZATO Khalifa Mohamed Makame amesema umefika wakati sasa kwa Zanzibar kujikita katika matumizi ya kidigitali kwenye sekta hiyo.
Kama ZATO nafikiri tunajipanga zaidi kuweka huduma, kwenye kutoa huduma na kuongeza thamani katika hizi bidhaa zetu za utalii, na ndio kitu ambacho tunajaribu. Theme yetu ya mwaka huu ni digitalization. Ili thamani iongezeke, basi ni lazima sekta ya utalii tuihandle kwa mfumo wa kidijitali.
Akizungumzia mchakato wao juu ya matumizi ya ZATO kadi, amesema wana matumaini makubwa kwa mwaka huu 2024 kupata baraka za serikali na kuanza kuitumia.
Kwa katika kikao cha mwisho cha bajeti ambayo tulishiriki sisi cha Wizara ya Fedha, tuliambiwa kwamba Katibu Mkuu Wizara ya Fedha kwamba walikuwa wametoa kipaumbele zaidi kwenye kodi kubwa zinazohusu hizi EFD machines, kwa kuhakikisha kwamba zinakaa sawa na risiti za kielektroniki. Sasa kodi kama hii ambayo tunahitaji sisi ya kulipa viingilio ni kodi nyinginezo. Sasa once kule wamedeclare kwamba kule kumeshakaa sawa. Kwa hiyo kwa vile kumeshakaa sawa, mwaka huu sasa wanasema kwamba ndio wanajaribu kulitupia macho hili na kulitizama kwa ukaribu ili kuweza na ahadi walioitoa kwamba ni mwaka huu.
Hafla hiyo ya mkutano mkuu wa kila mwaka wa ZATO imeambatana na kutunukiwa vyeti vya heshima kwa wanachama wanaonekana kutoa mchango na kuifikisha jumuiya hiyo hapo ilipo, ikiwemo Rais wa sasa wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ali Amuri ni miongoni mwa wanachama hao ambaye anatambua mchango wa Dr. Samia na kuwataka wanaZATO kujiongeza sambamba na kushajihisha utalii wa ndani utakaoweza kuwafaidisha wazawa na kulinda mila na desturi za Kizanzibari na kuwa na utalii endelevu.
Operators ambao tupo tunafanya kazi kama ni tour operator, hatujiongezi kwa ajili ya kutaka kutanua wigo tukawa tunakuza biashara nyingine, kwa sababu utalii una value chain nyingi tu na inaweza ikatusaidia kuweza kupata moja katika hizo value chain. Lakini cha muhimu ni kwamba ambacho alikizungumza ni lile suala zima ambalo linaonesha kwa kuwa utalii unakuwa, tunaanza tangu tuna wageni 20,000 kwa mwaka mpaka tumefikia 600,000, lakini hali ya wananchi katika jamii zetu bado hawafaidiki na ule utalii.
Kwa upande wa washiriki ambao ni wanaZATO nao walikuwa na haya.
Kama tumeona dunia sasa hivi inaenda mbele na digitalization inahitajika kila sehemu. Tukiamua kutumia utalii wetu kwa digitalization kila sehemu, kutoka permit, viingilio vya kila sehemu, basi serikali itapokea mapato makubwa zaidi ya yale mapato ambayo wanapokea sasa hivi katika vivutio vya utalii na katika wawekezaji wote wa utalii. Tukionekana kwa sasa mapato mingi yanapotea kwa serikali kutokana na mkusanyo ambao hauna mpangilio wa keshi. Sehemu nyingi zina risiti za mkono ambao udanganyifu mkubwa unapita na serikali inapoteza mapato. Kwa hivyo ZATO tupo hapa leo katika mkutano mkuu na kauli mbiu yetu ni digitalization katika kila sehemu ambayo serikali inapata mapato yake katika utalii, hasa kupitia taasisi zetu za tour operator.
Wazi kama hizi kampuni wamiliki wa mahoteli hawako tayari kufanya kazi na kampuni za wazalendo kutokana na kuwa wanafaidika zaidi na kampuni za bara pamoja na zile zinazotoka nje ya Afrika, kutokana na kuwa wao wanajivisha lile koti la kuwa wao ndio tour operator na kuweza kuwasabu wale wageni. Lakini wageni ambao wanaletewa na tour operator kutoka hapa, itabidi wale wageni wana wenyewe na tour operator wataweza kuwasabu. Kwa hivyo kuna pasenti fulani au kuna uwezo fulani wa kiasi fulani cha pesa au manufaa ambao walikuwa huku watayapata, huku hawayapati.
Mkutano huu wa siku moja uliopigwa tafu na benki ya NMB umefanyika katika hoteli ya kifahari ya Golden Tulip uwanja wa ndege Zanzibar. Mawaziri hao waalikwa wametumia nafasi hiyo kuwataka wanaZATO na wadau wengine wa utalii na matamasha kulitumia eneo la kisasa la maonesho la Nyamanzi kwa shughuli zao mbalimbali.
Kwa hiyo ningependa sana mwakani AGM yetu hii ya ZATO na nyingine tuwe tunazifanya kule Nyamanzi badala ya kufanya katika maeneo mengine. Ni eneo zuri, multi-purpose, state of the art na facilities zote ambazo unazihitaji unazikuta kule. Kwa hiyo hakuna sababu, twende tukafanye maeneo, ni fahari ya kwetu sisi. Kwa hiyo tujifaharishe kwa hilo.
Palivo uwanja ule ni wetu sote, na nyinyi tour operators tunawategemea sana. ZATO tunawatarajia sana kufanya kazi na nyinyi kwenye uwanja ule.
Sekta ya utalii ndiyo sekta kinara kwa Zanzibar ambayo inazalisha asilimia 80 ya fedha za kigeni na kuchangia asilimia 30 ya pato la taifa. Takwimu zinaonyesha mwaka 2023 Zanzibar imepokea watalii zaidi ya 600,000 ikisheheni hoteli za hadhi ya juu ikiwemo za nyota 5.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.